Karibu Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Disemba 11, 2016, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema vinara wapigaji dili Dangote hawa hapa, Magufuli awaumbua, sema atawashughulikia wanasiasa na matapeli wote. Ni habari hiyo kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele, lakini habari hii tunaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa undani zaidi, anasema siku tano baada ya gazeti hili kuandika juu ya bilionea Aliko Dangote kuja nchini kuteta na Rais John Magufuli juu ya sakata lililofanya kiwanda chake cha saruji kilichopo Mtwara kisitishe uzalishaji, mfanyabiashara huyo ametua nchini na kuzungumza na kiongozi huyo wa Tanzania na kusema mradi huo hauna tatizo isipokuwa uliingiliwa na wapiga dili ambao amewapa kuwashughulikia. Alisema kundi la kwanza ni la wapinzani wa kiuchumi, hasa nchi jirani ambazo hazijafurahishwa na uwekezaji huo, huku baadhi wakitenga mabilioni ya shilingi kuwashawishi watu wake wa karibu ili wamshauri ahamishe kiwanda chake kwenye nchi zao. Kundi la pili, Baruti alisema ni wapinzani wa kibiashara, hasa kampuni zingine zinazozalisha saruji, baada ya Dangote kuonekana tishio kwao kutokana na kushusha bei ya bidhaa hiyo. Wiki iliyopita waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage aliwaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa kiwanda cha Dangote kimefanikiwa kushusha bei ya saruji kwa asilimia 30 tangu kilipoanza uzalishaji mwishoni mwa mwaka jana. Kabla Dangote hajaanza kuzalisha saruji nchini, mfuko wa kilo 50 za saruji nchini ulikuwa unauzwa hadi shilingi 18,000, lakini kabla ya kusitisha uzalishaji wiki mbili zilizopita ulikuwa unauzwa kwa shilingi 10,500. Kundi la tatu kwa mujibu wa Baruti ni la wasafirishaji ambao walidai hawajafurahishwa na kitendo cha Dangote kuingiza nchini malori 30 kwa ajili ya kusafirisha saruji yake, huku akiwa na mpango wa kuingiza mengine 600. Alisema kundi la nne ni la wanasiasa ambao wanaamini kusitisha kwa uzalishaji wa kiwanda cha Dangote cha Mtwara ni mtaji mkubwa kwao kisiasa. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema leo ni leo, hatima ya vigingi 12 CCM. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 inasema tangu kumalizika kwa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Julai 23 uliompa mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli, vikao viwili kati ya vitatu vya ngazi ya juu ya chama hicho vitaanza kufanyika leo mpaka kesho kutwa jijini Dar es Salaam. Mbali na kuteua viongozi wa ngazi mbalimbali zilizo wazi, vikao hivyo pia vitatarajiwa kutumika kufanya tathmini ya mambo 12 aliyozungumza mwenyekiti Rais Magufuli alipokuwa akikabidhiwa chama. Kikao cha juu kabisa cha chama hicho ni mkutano mkuu ambao hufanya uamuzi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuchagua mwenyekiti na kumchagua mgombea urais wa chama hicho, huku NEC ikijikita zaidi kwenye mambo utendaji wa chama. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema siku 360 za machozi na jasho, kaya 95 da za simulia machungu kuishi kwenye vibanda baada ya bomoa bomoa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kafu ya leo unyanyasaji wanachama Zanzibar, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia Wahabeshi 81 baroni kwa uhamiaji haramu, asasi zinazotetea ushoga kukiona. Na pia katika habari za michezo kuna habari inayosema kesi ya ibua mapya Simba Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema JPM Dangote wamaliza utata, wapiga dili washtukiwa, serikali ya muahidi ushirikiano. Ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Samia asema mabadiliko yatainyosha nchi, vumilieni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini viongozi wa dini tusaidiane kuzuia rushwa, asema TAKUKURU. Walimu wastaafu wadaiwa kulipwa mishahara. Lakini pia kuna habari inasema Shein awabana viongozi Zanzibar, awataka watoe taarifa sahihi kutaja mali madeni yao. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka viongozi wa serikali kutoa taarifa mbalimbali kwa wananchi kama sheria, miongozo inayoelekeza, kwani swala hilo ni la Kwani suala hilo ni la kikatiba, msingi muhimu wa kuimarisha maadili na kukuza utawala bora. Dr. Shein alisema hayo Zanzibar jana katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na wananchi. Katika hotuba yake, Dr. Shein alisema wapo baadhi ya viongozi wanaodhani Katika hotuba yake Dr. Shein alisema wapo baadhi ya viongozi wanaodhani anapowahimiza kuwa watoe taarifa kwa wananchi wanaamini jukumu hilo si lao bali ni la vyombo vya habari au ni kazi ya watu maalum. Alisema dhana hiyo si sahihi, kwani kazi hiyo ni ya viongozi wote kwa mujibu wa katiba ibara 18 kifungu cha pili, na kusisitiza kuwa licha serikali kuweka utaratibu maalum unaowataka viongozi wa serikali watoe taarifa kwa wananchi, bado wapo ambao hawatekelezi vyema agizo hilo. Akizungumza tatizo la rushwa, alisema serikali ya Zanzibar na Tanzania bara zinaendelea kuchukua juhudi za kupambana na rushwa, uhujumu wa mali za umma na kuimarisha uwajibikaji, jambo ambalo limeanza kuzaa matunda. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na habari zote hizo ambazo zinapatikana katika kurasa za mbele za gazeti la Majira unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Dangote afunguka. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Wanaozungusha wawekezaji kukiona, sema Samia. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema serikali itawachukulia hatua kali watumishi wake wanaozungusha wawekezaji kiasi cha kuwafanya waondoke na kunyima fursa ya wananchi kupata maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo nchini. Hayo yameelezwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu waliofanyika jana katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Samia alisema serikali itakuwa makini sana kusimamia suala hilo kwa nguvu kutokana na kwamba kumekuwa na upotevu mkubwa wa uwekezaji katika uchumi wa nchi. Samia alisema serikali itakuwa makini sana kusimamia suala hilo kwa nguvu kutokana na kwamba kumekuwa na upotevu mkubwa wa uwezeshaji katika uchumi wa nchi. Alitaja pia kuwa tatizo la rushwa kuwa ni moja sababu inayowakimbiza baadhi ya wawekezaji wenye nia ya kuja kuwekeza nchini, na kwamba wawekezaji wanaotajwa kukimbia kuwekeza nchini wengi wao wanagoma kutoa rushwa ili kupata majibu ya kama wanaruhusiwa au hawaruhusiwi kuwekeza na kufanya hivyo wanapotakiwa kuhonga. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo kwa siku leo limeandika vihunzi 9 vilivyomzuia Lowassa urais 2015. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari inasema msomi ataja sifa teule wapya CCM, Dangote akutana na Magufuli akata mzizi wa fitna, lakini pia wanaonyimwa unyumba watakiwa kushitaki polisi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa zake za ndani. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema Dangote akutana na Magufuli akata mzizi wa fitna, lakini pia wanaonyimwa unyumba watakiwa kushitaki polisi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa zake za ndani. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema siri ya Lowassa Chadema hii, Lipumba aliwashawishi CUF wamkubali, lakini aliwaambia angeshinda urais kwa 60%. Ni habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kuendelea kusoma habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema panga la JPM CCM, nafasi za kina Kinana, Luhavi, Nape za watoa udenda makada, lakini serikali yambeba tena Dangote. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema Mama Samia asema Watanzania vumilieni, Baregu asema Mkapa si mvumilivu. Lakini katika habari za michezo kuna habari moja hapo inasema Simba asema kesi asicheze hadi tulipo. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mikasa peke yake ambavyo kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mikasa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Lete Raha limeandika hatima Simba kuuzwa, hii hapa ni habari kubwa kwa siku ya leo, lakini inaendelea Katika ukurasa wa pili. Kesi yazidi kuwatibua Simba ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na pia Yanga jaribio la kwanza ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Lete Raha. Habari ambazo za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu ambazo zinasema vichwa vitano vikali vya Ronaldo ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Lete Raha. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema mwaka huu mtaisoma, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Mourinho asema tunatakiwa tuwe tatu bora, lakini pia Barca achochea kasi kuisaka Madrid. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Lete Raha na unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu zaidi. Tukimalizia na gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika majembe mapya Simba usipime, kipa Mgana ampoteza Agbani, lakini pia kiungo mpya Mkude vita vikali. Lakini tukimalizia na gazeti la Dimba kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema majembe mapya Simba usipime, tuite huyo Msimbazi, lakini kipa Mgana ampoteza Agbani, kiungo mpya Mkude vita kali. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine nasema Yanga mguu sawa, Lwandamina ashtukia wachezaji mizigo, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini habari nyingine zinasema Simba kumalizana na Mo leo, Ngasa arejea kundini Yanga, Zulu afanya balaa dimbani. Na katika habari za kimataifa kuna habari inayosema Arsenal yatuma salamu Tanzania, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Dimba. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba kuna habari inayosema wale wampa mtu bao tatu wakaa kileleni, Mesut Ozil Walcott Eubi watupia. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi na unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Zlatan awachimbia biti wenzake, Baka watatu, Messi kambani mara mbili. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na Millard.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.